Kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Kama mtakumbuka vizuri, tumewahi kutoa maangalizo kwa wale wote wanaopenda kugombea nafasi za kuteuliwa kwamba wajihadhari, wasifanye vitendo ambavyo machoni vitaonekana vinashawishi kurubuni watu au kuwanunua watu kwa namna yote, iwe kwa rushwa au kwa kuwapa zawadi ambazo zina mlengo wa kushawishi nia za watu ili waweze kuchaguliwa au kupitishwa kwa namna yote ile. Tuko kwa karibu sana na nikwambie tu tunao watu kadha wa kadha tunaowahoji ambao tumewabaini wanafanya vitendo ambavyo si vya kiungwana. Wamekuwa wakipita mitaani, wakipita mikoani huko vijijini, wakijaribu kuandaa watu kwa ajili ya kuwapigia chapuo la kuchaguliwa wakati huo wa uchaguzi. Tunawaita hapa, tunawahoji na wanaandika maelezo yao, na wale ambao wanabainika moja kwa moja kwamba kuna vitendo vya rushwa tunawachukulia hatua na tunawapeleka mahakamani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko karibu sana pamoja na hali hii ya hili janga, lakini tuko karibu sana. Sasa hivi ninavyoongea hapa kwenye vyumba vyetu vya mahojiano wako watu wanatoa maelezo ya wale ambao walionekana wanapenya penya, wanafanya kampeni ambazo muda wake bado hujafika, wengine wanatoa fedha. Kwa hiyo tuko macho mno na hili swala.